Good evening all of you Gunners. Leo tumejumuika pamoja kuwaletea analysis kidogo ya game ya kesho. Najua tumebreak kidogo Kenya, tuna last week, last few days tulikuwa na election Kenya na hesabu inaendelea kuhesabiwa pale Bomas of Kenya. Mnaona matokeo yenye mna mtandaoni, masimu, ma TV, mnaona Kenya kinaendelea, wote wanaendana mbio. Sasa ile kitu tunataka kumaintain ni peace. Hatujui ni president gani anaweza chaguliwa, anaweza tangazwa, lakini ile muhimu tu maintain peace na tuendelee kuangalia vile maendeleo yatakuwa. President yote mwenye akichaguliwa ndio huyo, bora tu Kenya iko peace na tunaendelea na maisha yetu ya kawaida vile tulikuwa. Sasa tunataka kuwaletea matamu kidogo, tumeanalyze huko na kule. Mliona last week tulianza Premier League, Arsenal tulipata ushindi na kesho tunapatana na Leicester City. Tunataka kuchambua hiyo game kidogo. Kila mafans wangu wenzangu hapa, kuna mmoja wa Man City, Chelsea na kuna mwingine wa Chelsea pale na kuna wengine hapa Gunners fans. Tunataka kuchambua kidogo, tutoe maoni, tujue kesho vile game itakapoanza, tuna resume Premier League kesho. Asanteni, endelea kusubscribe, endelea kucomment, share kila kitu, share kwa magrupu ili tuendelee kuwaletea mengi zaidi katika ulimwengu wa soka. Asanteni. Sasa tuko na mwenzetu mwana Chelsea fan, tunataka atuelezee hii weekend. Unajua wako na hiyo itakuwa London Derby, wako na Spurs na waja jaribu kutuambia mawili matatu vile hiyo game ya Chelsea na Spurs itaanza, itakuwa Sunday. Hebu tambulize mwenzangu na sema majina yako na chambua game yenu ya Sunday itakuwa namna gani?
Kwa majina mimi ni Bakari Saidi na ni fani mkubwa wa Chelsea, na ingawa tumeanza tuna lack of strike, lakini kadiri ya Tuchel vile atakavyo control, na hakika game ya pili na Tottenham hawataamini vile tutawafanya, lakini mengi hatusemi, ni hapo Jumamosi na Tottenham ndo tutakapoingia.
Nakubali sana kwa pointi zako, lakini mi naona sasa mnatarajia Aubameyang kuja kwa Arsenal. Mnaonaje huyo striker? Yuko mzuri sana, ni ex white wa Arsenal. Mnaonaje? Ni mzee lakini
Kuuzee si tatizo, lakini Aubameyang anaweza akaperform kulingana na timu yetu. Uko ukijua pia tukianza kuwa moto watu tuko moto.
Najua Aubameyang ukimpata chance
Ndio hivyo, ukislack a small mistake ndio tunachukua ushindi hapo hapo.
Oh, so sasa mwaza tupa wana, sio?
Yeah?
Wana.
Si tatizo, ni exchange hiyo tu lazima.
Mtazamaji, karibu sana kwa channel. Sisi ni mafans wa Arsenal, tunatarajia kuongelea mambo ya uchambuzi wa game ya juzi iliyotokea, na leo niko na dokta hapa. Dokta, hebu tueleze timu ya juzi ilionaje Arsenal? Umependelea striking force, defense, midfield, umeonaje?
Karibu sana kwa Swahili vile umekaribishwa na wenzangu. Tunajaribu kuchambua vile hizi games zilichezwa vipi na vile zilikuwa. Nikiangalia upande wetu wa Arsenal, yani Gunners, naona timu si mbaya, timu ni nzuri, naona pia kuna ukakamavu, naona pia kuna wachezaji wanajituma. Kusema kweli ni kuwa niliona kidogo mahali midfield, naweza sema katikati pale ndio kidogo tulijaribu kupotea, lakini unajua vile wale jamaa na nguvu wa jamaa Crystal Palace, sijui wanakulaga nini sielewi, sijui ni miogo, sijui ni omena.
Omena, omena.
Unakuta hapo kuna shida kidogo. Sasa unakuta pale kusukumana vile, lakini nashukuru kwa hizo point tatu na hizo mabao mawili tulitoka clean sheet. Hata goalkeeper niliona kuna zingine Saliba na goalkeeper kidogo walijaribu kupambana wakatoa nje, lakini nashukuru Arteta najua atafanya maneno na ameamua mazuri sana.
Umeona lakini umeona pande ya Zaha na White na Saliba, umeonaje hiyo Saliba vile yuko na White?
Rating ya Saliba sasa naweza sema Saliba nilimpatia 8. Vile alimshika Zaha na akamhandle vizuri, niliona alifanya kazi nzuri kwa sababu kuna bao ingine ilikuwa inafungwa pale, yule goalkeeper kaokoa, lakini Saliba alijitokeza mapema akamwahi Zaha. Na ilikuwa ni kitu kizuri sana. Nimeona ni mchezaji mkakamavu, ni mchezaji mzuri. Ama wewe unaonaje mwana Arsenal?
Mimi naona pia ni point mzuri sana na ni player defender mzuri sana na ako na miaka 25, 21, sio? Abu Doctor, abu tuojie timu ya Arsenal, umeonaje kwa defense? Umeonaje defense? Iko poa sana.
Defense yetu kwa ile miaka yenye nimesupport Arsenal miaka mingi mpaka sasa miaka tumefika tunaelekea, mimi nimesupport Arsenal sasa naelekea miaka 16 hivi. Tangu tuliposign yule 1997 tuliposign Nicolas Anelka.
Hii defense yenye tunayo saa hii, hakuna defense tunayo kali sijaiona miaka ya nyuma yenye Premier League, timu za Premier League wenye wako nayo. Tuliona last season zenye zimepita, tumeona Van Dijk akiwa Liverpool. Sasa naona hii defense yetu ya Saliba na Gabriel ni ile ile the same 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 defense ya Liverpool kutoka last season ya kina Van Dijk. Defense yetu ukiangalia vile ilipomiliki Leicester, yani Crystal Palace chusi, walikuwa wana mark vizuri hawa akina Zaha na wale ma opponents ataka wa Crystal Palace. Ukiangalia wale hawa maninja wa Crystal Palace vile wamekula sima, sijui wanakula sijui ni fufu ama wamekula nini. Wale jamaa tuliwa maintain ile defense ya kina Saliba na Gabriel, iliwa maintain mpaka dakika ya mwisho, tukawa tu concede bao hata moja. So mimi nina matumaini kuwa hii season hii defense yetu itapatia motisha na itafanya wale attacking wetu wenye tumeona wameletwa kina Vieira, nasikia anacheza kesho, na Odegaard chuzi tu alikuwa ameflop kidogo, lakini tuna matumaini kuwa hii game next ya kesho atamakinika kuleta yale mashambulizi yenye tunastahili kuona.
Mtazamaji, pia nataka kuongea na jamaa wa Chelsea kidogo. Chelsea, unaonaje defender yetu na defender wa kwenu? Naona nyinyi mlileta Makulibali kina Thiago Silva hapo. Umeonaje sasa kidogo competition iko nzuri ama?
Competition na hakika sijui nitakwambia nini, lakini ni hapo ground ndo tutajua vile tutakavyokuwa. So kuchukua jina si tatizo, tatizo ni zile huduma za field pale ndo tunazozihitaji.
So unaikubali kati ya Saliba na Thiago Silva na
Hapo napakubali, lazima watu wakaze mishipa na bila kukaza buti na ukala omena kwa wingi, utakuja ujue kama ujue hapo.
Mtazamaji, umesikia maneno makali makali kidogo. Niko na kijana wangu hapa anaitwa nani?
Jina naitwa Musa, mi ni fans wa Chelsea na
Karibu sana. Sasa naona mwenzako hapa Chelsea fan mwenzako hapa anaongea sana hapa. Anasema eh?
ya, ni haki yake, ni haki yake ongee juu tukiangalia defense yetu kuna Koulibaly ni kijana tu mkakamavu na amejituma sana akisaidiana na Thiago Silva. Weak point yetu iko tu kwa striker kidogo, ndo Havertz ni kijana mdogo kwa sasa, na hii ligi tunaoenda nayo yuko kama hatawezana vile, so endapo tutapata striker mzuri kama huyo wenu ambaye anatoka huko Aubameyang akifika kule.
Si wetu wa Barcelona.
Oh, lakini si alitoka kwenu nyinyi, si mlimtoa?
Hiyo alitoka Arsenal.
Sasa mnajua kazi zenu, si ndio? Mnajua kazi zake. Sasa akija kule kwetu pia
Lakini ni mzee, lakini ana miaka 35 sijui elekea.
Hata Koulibaly.
si shida, hata Koulibaly ni mzee, lakini si umeona game aliocheza juzi pia.
Shakuelewa. Kidogo nataka kumuuliza dokta hapa kidogo.
Sasa uzee si shida.
Dokta, umeonaje performance ya Jesus mbele na midfield? Unaonaje iko poa sana ama bado unapendelea iongezwe?
Kusema kweli Jesus anajituma. Na Jesus nimeona ni mchezaji ambaye ana kasi pia, anaweza chenga, anaweza patiana wengine mapande. Juzi unaona vile alifanya, kuna mmoja alijaribu kudribble, akiangalia akampatia Martinelli pale, Martinelli kidogo akakosa na ile ilikuwa ni bao.
Dribble vizuri.
Unakuta kuwa huyu mchezaji ambao tumempata si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri sana. Kitu ilikuwa inatukosesha kidogo vile Bwana Gwaro amesema, ilikuwa ni issue na Odegaard. Kidogo Odegaard hiyo siku alipotea, alikuwa haonekani. Sasa sijui ilikuwa ni kwa sababu
Alafu sasa dokta, unaonaje game ya Manchester juzi? Walichapa game ya kwanza, umeonaje? Ile timu imekorogeka lakini sio?
Siwezi sema ati timu imekorogeka. Yes, imekorogeka since Ferguson atoke. Na saa hii kwa maoni yangu vile nimegogopea kwa soka muda mrefu, naona huyu coach wameleta Ten Hag si coach mbaya yule. Tayari ukiangalia ile kikosi hajapata kikosi chake kamili kenye anastahili kuwa na timu yake ile first 11. Bado unaona wale wachezaji anatumia ni wale wa Ole Gunnar Solskjaer, ndio bado anaendelea kutumia pale. So yeye anaendelea kusoma wale maplayer ndiye ajue timu yake niko namna gani. Juzi wamepigwa 2-1, lakini siwezi nikamwandarate kuwa ameflop ama ameenda. Unajua sasa hii ndio ligi sasa inaanza. Hatuwezi jua kama atafika katikati awe moto wa kuotea mbali.
Kwa sababu mafans wamekasirika sana, wamekasirika na pointi ya kwanza ya kulose. Sasa sijui pande ya hiyo mafans kukasirika ni haki yao ama wanafaa kupatiana time kwa timu.
Mafans wa Manchester wanastahili kupatia yule Ten Hag time kwa sababu yeye ndiye mgeni Premier League. Yeye ndiye mara ya kwanza kuchezesha Premier League. So wanastahili kumpatia time atengeneze timu yake ndio waanze kumblame. Game ya mwanzo, point za mwanzo mwanzo huwa zinakuanga na baraka, lakini wavumilie, maybe next game watapata ushindi mkubwa.
Niongea na huyu kijana mzee wangu hapa fan wa Chelsea. Umeonaje ile Manchester team? Iko vibaya ama iko
Manchester City, Manchester team ile ni inabidi ikaze kiatu ule ukweli. Vile ninavyoona bado naona wajikaze, wajikaze sana. Bado sana wajikaze, maanake list sivyo wanavyoipanga, na sijui vile kochi ndio yuanza. Hatuwezi kumsema ni mbaya ama ni mzuri, lakini hebu tumpe nafasi game ya pili na ya tatu, ile unaweza kuuliza.
Na game ya Man City na Liverpool ni timu ambayo sasa inatarajia kubeba kombe, vile watu wanasema ni timu iko kamili sasa kwa sababu wako na Haaland na Nunes hapo kila mmoja. Unaonaje hapo?
Naona unajua timu ya Manchester City na Liverpool, hiyo ni timu iko wako dunia nyingine wale. Ukiangalia Liverpool ilikaa muda mrefu bila kubeba Premier League. Walikama up na good idea, yule owner naye hakukufa moyo. Walikuja na Brendan Rodgers pale akapeleka, unakumbuka ile Premier League sijui ilikuwa ya 2013 2014 ile season, wakaenda mpaka wakafika dakika ya mwisho ndio kombe ikapeanwa kwa Ferguson. Ilikuwa vita vikubwa sana. Brendan Rodgers akatoka akaenda kule Scotland. So Liverpool wale wako dunia nyingine saa hii. Mimi naweza sema wameunda timu zao na pesa, wametengeneza pesa. Umeona wamebeba Champions League, wamebeba ligi. Ukiangalia Man City pia yule Mansour ana pesa ya mafuta, pesa kwake si shida. So ni macompetitor wakubwa, wako ligi tofauti wale. Wale siwezi nikawaunderrate kama sisi Arsenal ama wako juu. Lakini kwa maoni yangu Arsenal siwezi nikasema kwa sababu hii season tumejaribu, tunaweza sumbua pia.
Mpira udunda au sio?
Kabisa, mpira udunda, usisema tu kwamba wako wakali. Bado sijaamini ukali wa Man City na Liverpool, pengine utakuja uzime hata huo moto wao baadaye.
Au sio? Wewe kijana unaonaje timu?
Kwa maoni yangu naweza sema walikuwa kali kwa hiyo last season iliyopita, but sahii kuna zile watu wamepeana kama Gabriel Jesus ameenda, Sterling hayuko, kule wametoa Mane. Sasa hapo kuna changamoto pia juu walikuwa wanajua vipi tunajihandle na tunaenda vipi, lakini sahii kidogo kuna ule upungufu kitambo mpaka wazoeane, watakuwa wamepoteza point, si ndio? Kuna point watakuwa wamepoteza. Kwa maoni yangu naweza sema hatuwezi sema kuwa hatuwezi bishana nao, tunaweza cheza nao na tuonekane tu tushachukua ushindi bila kujua imekuwaje, unaona?
Sawa mtazamaji, kidogo naacha nimpachie Gwaro amalize mchezo.
Sasa kwa maoni yangu mimi naona Premier League ya hii season ni tough. Si ukipoteza tu point moja utapatikana namba 14 ama namba 18 kule nyuma. Sasa ile kitu nasema hii Premier League ni tough. Vile tulikuwa tunatarajia miaka ya nyuma si ya saa hii. Mpira umebadilika, kila timu inajituma. Watu wana pesa, wanawekeza vizuri, wamesainisha vizuri. Watazamaji, endelea kusubscribe TV yetu channel Swahili Fan TV, share, comment, share to friends, share to groups. Tutaendelea kuwaletea makubwa ya soka yenye tunayo kwa ulimwengu wa hii dunia yenye tuko. Asanteni sana.
Shamaliza.